Day2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day2 News, ikiwa ni mwendelezo wa stori mbalimbali kuhusu visa na mikasa ya maisha ya nguli wa siasa hapa nchini Edward Lowassa, ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo kalamu ya mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Charles William inatisimulia moja kati ya matukio ya kushangaza yaliyotokea mwaka 2015 katika familia ya Lowassa. Mimi ni Zungu, karibu.
Day2 News.
We enlighten the dark side.
Turejee mpaka usiku wa Julai 11 mwaka 2015, siku ambayo Edward Lowassa, mmoja kati ya wagombea urais wa CCM aliyekuwa anakubalika na wanachama walio wengi zaidi ndani ya chama hicho, alipokuwa akisubiri kujua hatima yake katika kikao cha kamati kuu ya CCM ambacho kilikuwa kikifanya mchujo wa wagombea urais zaidi ya 40 walijitokeza kuomba kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais. Mambo yote yakawa bayana baada ya kamati kuu ya CCM kufanya maamuzi ya kulikata jina la Edward Lowassa na wagombea wengine zaidi ya 30 na kisha kutangaza kuwa majina matano pekee yaliyopitishwa katika kinyang'anyiro hicho ili yapigiwe kura ya halmashauri kuu ya CCM NEC ni Bernard Camillus Membe, January Yusufu Makamba, Dr. Asha Rose Migiro, Amina Salum Ali na Dr. John Pombe Magufuli. Sasa Edward Ngoyai Lowassa akaamua kutimkia upinzani huku akikumbana na upinzani mkali kutoka ndani ya familia yake, ambapo baadhi ya wanafamilia akiwemo mkewe Regina Lowassa hawakuwa tayari kumkubalia ili achukue uamuzi mgumu, mzito na wa kushtusha kama ule waziri mkuu mstaafu kuhamia chama cha upinzani. Hofu ilitanda kwa Regina kuyakabili maisha ya kisiasa nje ya CCM, na hata Edward Lowassa mwenyewe alipata kukiri kuwa ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kumshawishi mkewe.
Lakini niwaambieni ukweli, nilipata tabu sana kumshawishi tuhamie Chadema. Ilikuwa kazi kweli kweli, lakini hatimaye ameona kwamba nje ya CCM yapo maisha bora zaidi.
Baada ya Regina kuelewa nia ya mumewe Lowassa na kukubali kuiunga mkono ndoto yake ya zaidi ya miaka 20 ya kuwa rais wa Tanzania, sasa Regina alijifunga kibwebwe na kuanza kushambulia kupitia mikutano ya hadhara, akizunguka huku na kule kuwanadi wagombea ubunge wa Chadema na wagombea ubunge wa CUF na NCCR Mageuzi waliokuwa chini ya mwavuli wa muungano wa vyama wa Ukawa. Hapo mwanzo katika mikutano ya awali ya kampeni, Regina Lowassa alikuwa akiambatana na mumewe, lakini baadaye aliamua kujitenga na kuanza kufanya mikutano ya kampeni katika maeneo tofauti anakopita mgombea urais ili kuyafikia majimbo mengi zaidi. Wengine walifananisha ushirikiano wa Edward Lowassa na Regina katika kampeni kuwa ni sawa na ule wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama na Michelle Obama. Regina Lowassa alifanya mikutano mikubwa ya hadhara huku katika mikoa mbalimbali maelfu ya watu wakifurika kumsikiliza. Aliendesha mikutano ya ndani pia iliyokusanya maelfu ya watu, huku wengine wengi wakishindwa kuingia ukumbini kutokana na ukumbi kuzidiwa na idadi ya watu, huku hotuba zake zikisadifu na kuvuta umakini wake waliokuwa wakiamini katika safari ya matumaini chini ya Edward Ngoyai Lowassa.
Day2 News.
We enlighten the dark side.
Mmenitia nguvu kiasi ambacho naweza nikaenda maili nyingi sana bila woga na bila kuchoka. Lakini hii inanipa fundisho moja kwamba kumbe kweli kukiwa na mabadiliko ya kweli mambo yanakuwa kama hivi. Tumetembea maeneo mengi sana Tanzania, tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Mungu amenijalia pamoja na wenzangu tumezunguka maeneo mengi sana Tanzania.
Tumekutana na akina mama aina nyingi, wa mjini na wa vijijini. Kuna maeneo mengine unakuta akina mama wako tayari, lakini wana uoga uoga fulani. Sasa nilipoona wanawake wa Mbeya leo, nikatamani nyinyi mngekuwa mbegu, nikawachukua nikawapanda kila eneo Tanzania nzima. Mkumbuke bado tuko kazini. Tunaendelea kusonga mbele. Na ukombozi utakamilika lini? Sasa wanawake wa Mbeya mimi nawaamini. Mimi naomba, pamoja na kwamba tumeshafikia siku za mwisho mwisho, sisi tutumie ujasiri wetu. Tutumie tunachokiweza kuongea na ndugu, rafiki na nani kokote Tanzania nzima. Hebu nisaidieni tueleze hiki ambacho mimi nakiona leo. Mimi nashindwa hata kukielezea. Tueleze wanawake wengine Tanzania nzima wasikie hiki ambacho nimekisikia leo. Siwezi kukielezea mdomoni, lakini nilichokiona ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, ni kitu cha matamanio ya wanawake wengi Tanzania. Sasa waambieni wanawake wengine, hivi nyie kwa miaka 50 bado hamjajitambua? Mbona hii kitu ni hiari yako? Hebu fanyeni kweli kama sisi wanawake wa Mbeya. Nenda pale kapige kura, pigia kura mabadiliko.
Day2 News.
We enlighten the dark side.
Hatimaye Oktoba 25, 2015, wananchi wa Tanzania walipata nafasi ya kupiga kura, huku mamilioni wakijitokeza kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi watakao, huku Edward Lowassa na mkewe Regina wao wakipiga kura eneo la nyumbani kwao Monduli mkoani Arusha. Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya jaji mstaafu Damian Lubuva ikatangaza matokeo ya rais yaliyoonyesha kwamba mgombea wa CCM Dr. John Magufuli alipata ushindi kwa kura milioni 8 dhidi ya milioni 6 za Edward Lowassa. Kutokana na matokeo ya kura za ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ukokotoaji wa mgawanyiko wa wabunge wa viti maalum ukafanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na ilikuwa hitimisho, CCM ilistahili kupata 64 ya wabunge wa viti maalum, huku Chadema wakipata nafasi 36 za wabunge wa viti maalum na chama cha wananchi CUF kikapata nafasi za wabunge 10 wa viti maalum. Vyama vyenye sifa ya kupata nafasi hizi za viti maalum vikaanza michakato ya kuwasilisha kwa tume ya uchaguzi orodha ya watu ambao vingependa wawe wabunge wa viti maalum. Ndipo kamati kuu ya Chadema ilipotaka kulipendekeza jina la Regina Lowassa kuwa sehemu ya wabunge wa viti maalum wa chama hicho. Chadema waliamini kumteua Regina Lowassa kuwa mbunge wa viti maalum aliotoa mwanamama huyo wakati wa uchaguzi. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza sana, Regina Lowassa alikataa wazo hilo la kumteua yeye kuwa mbunge, badala yake akitaka Chadema kumteua mtu mwingine kwa sababu hajisikii tayari kuhudumu katika nafasi hiyo. Baadhi ya vyanzo vilimnukuu Regina Lowassa akisema anaiheshimu sana kamati kuu ya Chadema kwa kumuona anafaa kuwa mbunge, lakini yeye angependa kuendelea kutoa mchango wake wa kiuongozi hasa katika masuala ya jinsia na wanawake akiwa nje ya bunge. Na nukuu, "Naishukuru kamati kuu ya chama changu Chadema kwa heshima hii kubwa iliyonipa na ninaithamini sana, lakini naamini nitaendeleza mapambano ya kuwaletea mabadiliko wanawake na jamii nzima kiujumla nikiwa nipo nje ya bunge." Mwisho kunukuu. Regina Lowassa alinukuliwa akisema wakati akikataa nafasi hiyo ambayo kamati kuu ya Chadema iliafiki kwa kauli moja kumpatia. Mengi yalizungumzwa kuhusiana na uamuzi wa Regina, huku wengi wakishangaa uamuzi huo wa kukataa ubunge. Baadhi walisema Regina kwa kufahamu jinsi wapinzani wa Lowassa katika uchaguzi mkuu 2015 walivyokuwa wakimtukana na kumdhihaki mumewe, hivyo naye hakutaka kuwa kwenye spotlight ya kuwapa nafasi wanasiasa wapenda matusi na dhihaka kuanza kumshambulia ndani na nje ya bunge. Wengine walidiriki kusema kuwa ndoto kubwa ya Bi Regina Lowassa ilikuwa ni kuwa first lady, kisha atumie nafasi hiyo kuanzisha taasisi ambayo ingewafikia mamilioni ya wanawake na watoto kupitia misaada na wafadhili kutoka nje, hivyo kumfanya tu kuwa mbunge wa kawaida ndani ya bunge lenye watu zaidi ya 390 ilikuwa sio ndoto yake na hakuna sababu ya kuingia kwenye siasa za ubunge. Naam, hivyo ndivyo Regina Lowassa alivyomwiga mumewe ambaye kihistoria aliwahi kuyaachia madaraka ya waziri mkuu mwaka 2008 na yeye mwaka 2015 akayakwepa madaraka ya ubunge Na kuamua kubaki mwananchi wa kawaida tu. Hatimaye Chadema walifanya teuzi za wabunge wa viti maalum 36 ambao walitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pasipokuwepo kwa jina la Regina Lowassa, huku baadhi ya wanawake waliokuwa wakionekana kuwa ni wageni katika siasa za Chadema wakichaguliwa kuwa wabunge, wakiwemo Ruth Molel, Dr. Sware Semeni na Anna Joram Gidaria, ambaye uteuzi wake ulileta mshtuko mkubwa, kwani mpaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 unamalizika alikuwa akiaminika kuwa ni katibu wa wilaya wa Umoja wa Vijana wa CCM huko mkoa wa Manyara. Wanawake wengine waliopata uteuzi wa viti maalum Chadema mwaka 2015 ilikuwa ni pamoja na Susan Limo, Upendo Furaha Peneza, Kunti Yusuf Majala, Jessica David Kishoa, Zubeda Hassan Sakuru, Antropia Theonest, Grace Tendega, Joyce Mukia na wengine wengi. Yes, hii ni Day2 News. Shukrani kwa mwandishi wa makala hii Charles William, naendelea kutufuatilia kwa ukaribu kupitia YouTube channel yetu na Instagram yetu inayojulikana kama Day2 News. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Sauti ya Zungu. Unaweza kutufollow kupitia Charles_William2 na @officialzungu pamoja na @Day2News.
Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.